Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad SAW sallam, darsi namba 61. Tuliona vipi katika darsi iliyopita inno Mtume Muhammad SAW sallam kaanza kuwapa alghanaim ya ghazwati Hunain, kampa kila mtu, kawapa wale watu walislimu wapya, na kawapa wale sadat wa Quraish walislimu, na kawapa wale almuallafati qulubihim, akawapa watu wengi, na akawapa almuhajirin wale maskini, akawapa kila mtu illa al-ansar hajawapa. Na kila mmoja alikuwa akafurahi kwa sababu ilikuwa wanipewa yani mali nyingi sana, walikuwa wanifurahi. Al-ansar wakaanza kujitizama, kila mtu anamtizama mwenzake, initokea nini? Wakaanza kuogopa, labda Mtume Muhammad SAW sallam khalas Makka ishaingia katika Islam na anataka kukaa na familia yake, atatuacha bwana hivi khalas Mtume Muhammad SAW sallam kawa hatupendi. Wakahisi maumivu na hasira kubwa sana katika moyo zao, na wakaenda kwa mkubwa wao anaitwa Saad ibn Ubada radhiallahu anhu, wakamwambia, ya Saad, tutuzamie kwa nini Mtume Muhammad SAW sallam katufanya hivi safari hii, hajatupa kitu, hajatujali, initokea nini? Anataka kutuacha, hataki kurudi na sisi Madina, anataka kukaa Makka na familia yake, initokea kitu gani? Fa Sayyidina Saad akaenda kwa Mtume Muhammad SAW sallam akamwambia, ya Rasulullah, inna al-ansar wajadu alayka fi nufusihim shay'a, yani wanibeba kidogo katika moyo wao kwa upande wao. Fa Mtume Muhammad SAW sallam akamwambia, na wewe ya Saad unaona vipi? Akasema, inma ana rajulun min qaumi, yani mimi mmoja katika kabila yangu na familia yangu, yani mimi nitafuata kama wao wanavyofuata, na mimi pia nahisi vibaya. Fahamu Mtume Muhammad SAW sallam akamwambia Saad, waite Wansar wote wakusane. Wakakutana la Ansar wote. Akaja Mtume Muhammad SAW sallam akaomba kama wabaki basi al-Ansar, wasibaki mtu yote illa Ansar. Wakabaki al-Ansar. Mtume Muhammad SAW sallam akaanza kutoa khutba. Kaanza kwanza kamadhim Allah subhanahu wa ta'ala, kamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kaathna alayhi subhanahu. Kisha akajisalia kwa nafsi yake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha akasema, ya ma'shara al-ansar kuntum dhullalan fahadakum Allahu bi, yani mlikuwa katika dhalal, mvokuja mimi mkawa katika hidaya kwa sababu yangu. Ya ma'shara al-ansar kuntum fuqara faaghnakum Allahu bi, mlikuwa maskini mkawa mlaan matajiri kwa sababu yangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala akakujalieni kwa sababu yangu mimi. Ya ma'shara al-ansar kuntum a'da fa'alafa Allahu baina qulubikum bi, mlikuwa baina yenu wadui na mlikuwa kila mtu sio ndugu, na alivyokuja mimi Allah subhanahu wa ta'ala akajalia moyo zenu ziwe pamoja na muwe ndugu pamoja kwa sababu yangu. Kisha wao al-Ansar walikuwa wanamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibu zuri sana, wanasema bala ya Rasulullah, wanasema kweli ya Rasulullah, walillahi walirasulihi alminna walfadl, hamna mtu anastahiki tumshukuru na fadhil yake na khairi yake kutoka Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maneno yako kweli yani. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao al-Ansar walikuwa hawajibu kitu illa bala ya Rasulullah walillahi walirasulihi alminna walfadl, kweli maneno yako. Kila akisema kitu Mtume anasema kweli maneno yako, na hamna mtu inastahiki tumshukuru illa Allah subhanahu wa ta'ala na wewe, na kutoka kwako na kutoka Allah subhanahu wa ta'ala alfadl na alminna. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa in shi'tum laqultum wala sadaqtum, kama mnataka kusema Na mkisema hivi mnasema kweli, hamjadanganya. Ataitana makdhuban fasaddaqnak, yani ulikuja Makka walikuwa wanakudanganya, sisi ndo tuni kuamini. Wa makhdhulan fanasarnak, ulikuja peke yako na sisi ndo tulisimama na wewe. Wataridan faawainak, na ulikuja wanikukimbiza na wanikutoa katika nchi yako, ukaja kwetu, sisi ndo tukakuweka na tukakulinda. Waailan fawasainak, na ulikuja maskini na tukakusaidia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yani nyinyi mkiniambia hivi kweli maneno yenu, na mimi pia nilikuja hivi kwenu. Na wao wajazidisha al-Ansar, ila wanasema bala walillahi walirasulihi almannu walfadl, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo shukurani na kheri inatoka kwao. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awajadtum ya ma'shara al-ansar fi nufusikum lu'atan min ad-dunya ta'allaftu biha qaumin liyaslimu wa wakkaltukum ila islamikum, yani nyinyi mniona katika moyo zenu kitu mnikibeba kwa sababu ya mali ya dunia haina faida, kwa sababu hawa watu nataka waslimu na wakae katika Islamu na Islamu yao iwe nzuri, na nikaa mnatizama ile kheri nyinyi, na mimi nilikuwa nafikiria nyinyi imani yenu kubwa na Islamu yenu sawa sawa, na watu kama nyinyi hamwezi kufikiria vitu vya dunia na mali ya dunia haina faida. Kisha akawaambia hamridhiki watu wote warudi kwa mbuzi na warudi na ng'ombe na ngamia na mali hazina faida za dunia, na nyinyi mrudi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema wote radhina radhina, tunaridhika tunaridhika. Wakaanza kulia, wakaanza kulia kwa sauti sana. Wakaanza, akawambia hamna mukarana, watu wanarudi katika nchi zao na wanayo mbuzi, wanayo ngamia, na nyinyi mnarudi na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nchi yenu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadi laula alhijra lakuntu mri'an min al-ansar, yani kama sijahajir nikiwa mimi mtu katika al-ansar. Akawaambia, law salaka an-nasu shu'ban wa salakat al-ansaru shu'ban lasalaktu shu'ba al-ansar, yani watu wote wakienda njia na al-ansar wakaenda njia nyingine, mimi nitaenda ile njia inaenda al-ansar. Akaanza kuombea, Allahumma irham al-ansar wa abna al-ansar wa abna abna al-ansar. Wakaanza kulia, wakaanza kulia, yani Allah subhanahu wa ta'ala awarham al-ansar na watoto wa al-ansar na watoto watoto wa al-ansar. Wao wakaanza kulia al-ansar. Angalieni vipi akaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasifu na wao wanalia, subhanallah. Kisha akawaambia mal hayat illa hayatukum wal mamat mamatukum, yani maisha yangu ilibaki na nitaishi na nyinyi na kifo changu kitakuwa kwenu. Allahu akbar. Akawaambia yani mimi niko na nyinyi na narudi na nyinyi. Wakawa wanalia al-Ansar kwa furaha. Watu wote wanipata vitu vya dunia, lakini wao wanarudi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sharaf ya Madina Munawwara, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko fi. Basi hii ndo ilikuwa maudhu ya al-Ansar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuwapa watu zile ghanaim zote, sasa anataka kurudi ila Makka, na baada ya Makka arudi ila Madina Munawwara, ila wanafika wafd ya Hawazin. Kabila Hawazin walikaa wanajishauru, wakasema maisha gani bila watoto wetu na wanawake zetu? Bora twende kwa Muhammad atujaribu kuzungumza naye, atuachie wake zetu iklis na watoto zetu. Wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Muhammad, haijabakia kitu, la wanawake, la watoto, la mali, la chochote, maisha yetu yalikuwa magumu. Ya Muhammad, tuonee huruma, tuonee huruma, uturudishie vitu vyetu na mali zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akawajibu jawabu kali, akamwambia mimi na siku 20 na kungojeni nje, hamjatoka, na siku 10 niko hapa na ngoja, anasema labda sasa hivi mtakuja, labda sasa hivi mtakuja, mtawadai wake zenu na watoto zenu, lakini hamjaja. Na sasa nilivyowapa watu zote hizi ghanaim, mnakuja baada nini? Baada tayari nishampa mtu, kila mtu kisma yake. Wakaanza kumwambia, akaanza kuambia mnataka nini? Mnataka wanawake na watoto au mnataka mali? Kitu gani mnakipenda zaidi? Wakasema taban tunapenda wanawake zetu na watoto zetu, mali inaweza kuja kama inipotea, lakini watoto zetu na mali na wake zetu haitakuja. Akamwambia mimi siwezi kukurudishieni kila kitu, lakini nitawaita rafiki zangu na jaribu mzungumze nao na yani mjaribu kuzungumza nao kwa huruma, labda roho zao zitalini, watakurudishieni vitu vyenu. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba wakaja. Walivyokuja akaanza akamwambia amka mmoja wao azungumze. Akaamka mmoja wao katika Hawazin akazungumza, akaanza kuzungumza awatie watu huruma kwa sababu warudishe mali na watoto na wanawake. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama baada ya yule kuzungumza, akasema mimi nitarudisha wale wanawake walibaki na watoto, lakini mali sirudishi. Fa ala tul muhajirin walikuwa wanasimama, wale fukara wakasema basi na sisi tutarudisha wanawake na watoto, lakini mali haturudishi kama Mtume alivyosema, kwa sababu al-Ansar walikuwa hawana kitu, nishakwambia hawajapewa kitu. Kisha akasimama Uyaina ibn Hisn, namkumbuka Uyaina ibn Hisn yule mkubwa wa Ghatafan, akasema amma mimi sintarudisha kitu, la mali wala watoto wala wanawake, zote zangu. Akaamka Abbas ibn Mirdas mkubwa wa Banu Sulaim akasema na mimi pia sirudishi kitu, la mali wala watoto wala wanawake. Banu Sulaim kabila yake wakasema bali tutarudisha wanawake na watoto kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Akasema vipi mnaasi maneno yangu? Akasema tunakuasi na utarudisha wanawake na watoto hata wewe kama Mtume alivyosema. Wakarudisha watu wote kama Mtume alivyosema, wanawake na watoto ila mali. Lakini wakabaki watu wawili hawajirudisha. Alibaki Uyaina ibn al-Hisn ndo kakataa kurudisha wanawake na watoto na mali na Al-Aqra ibn Habis. Hawa ndo walikataa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza nao akawaambia waache wanawake na watoto, mali iwache yenu. Wakakataa, wakasema hii kisma yetu na yetu sisi, sasa hii milki yetu. Akawaambia basi nitakupeni badala yenu. Wakamwambia utatupa nini? Akawaambia nitakupeni kila mtoto au kila mwanamke ngamia 4. Wakaridhika. Angalieni vipi wanafikiria, wanafikiria basi dunia, yani wanafikiria kama biashara basi. Muhimu wakarudisha wanawake na watoto, wakarudi wote kwa kabila yao ya Hawazin. Kisha hapa mnamkumbuka Malik ibn Auf, mkubwa wa Hawazin, yule shabab mdogo alikuwa anapigana na Waislamu, alikuwa kajificha, nikwambieni, katika hisni ya Lia. Subhanallah, akakaa nafikiria Islamu ikadondoka katika moyo wake, akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii time akaslimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi, laanu huyu mkubwa wa Hawazin kweli Taif yote haijaslimu na Hawazin, kabila ya Hawazin haijaslimu yote, lakini walianza watu kidogo kidogo kuingia katika Islam. Na hivi ikaisha marakat ya Hunain na Taif. Kwa hii hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaweka anarudi ila Makka al-Mukarrama, baadaye atarudi ila Madina Munawwara. Lakini hii mara hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye anarudi katika Makka, kavaa nguo ya ihram, kwa sababu mara ile alipokuja Makka, kuingia Makka alikuja na nguo za vita, kwa sababu kaingia kwa sababu ya kufungua Makka, lakini sasa anaingia anataka umra. Ndo hivi katika ile mara ile katuf bas, kafanya tawaf, lakini hajafanya sa'i, hajaenda katika Safa na Marwa. Lakini mara hii kabla hajaingia katika Makka kaenda kachukua ihram na kavaa nguo yake ya ihram, akaenda kwa sababu achukue Umra. Hii umra ilikuwa katika Dhulqa'da na inaitwa Umrat al-Ji'rana. Ji'rana kwa sababu ile pahali walikuwa wako wale ghanaim ya Hawazin. Sasa hivi haji ni karibia kwa sababu tuko mwezi wa Dhulqa'da, mwaka wa 8, na alhaj baada mwezi wa Dhulqa'da unaingia mwezi wa Dhulhijja. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajataka kuhiji katika hii mwaka, akamwacha mkubwa wa Makka alikuwa Kaslimu Attad ibn Usaid, ndo yeye atizame mambo ya haji katika mwaka wa 8. Mwaka wa 9 Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, yeye ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamtuma aende kutizama mambo ya haji. Mwaka wa 10 ndo itakuwa haji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo itakuwa hijjat alwadaa. Fa hii mwaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi kaenda kachukua umra. Sasa hivi mnakumbuka Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, mkubwa pia wa Hawazin wa Thaqif, alikuwa yeye hajakuwa na Taif katika vile vita. Alinikwambieni alikuwa yuko Sham, na yeye mkubwa wa Waarabu na sayyid min sadat al-Arab. Na katika Qur'an Karim ndo walimtaja Allah subhanahu wa ta'ala asema, laula unzila hadha al-Quran ala rajulin min al-qaryatayn adhim. Yani Qur'an ikishuka katika mmoja mkubwa ya Al-Walid ibn al-Mughira yuko Makka au Urwa ibn Mas'ud yuko Taif, sisi tukiamin. Huyo Urwa ibn Mas'ud alikuwa yuko Jarash iko Urdun. Alikuwa ikamjia habari ilitokea nini katika Hawazin, na Hawazin wanifanya nini, na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashika Makka yote na kafungua Taif, na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyochukua wanake na mali na watoto. Almuhimu akawarudishia. Katika hii time, badala yeye arudi ila Taif, akarudi ila Madina Munawwara. Kafika Madina Munawwara akaslimu. Allahu akbar. Sasa mkubwa wa Taif Urwa ibn Mas'ud kaslimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafurahi sana kwa Islam ya Urwa ibn Mas'ud. Na Urwa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba ruhusa nirudi ila Taif na niwaite katika Islam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, watakuwa hawa watu wa Taif kwa sababu hawajapenda Islam na Islam bado haijaingia katika moyo wao, ila watu kidogo nikwambieni. Fa yeye akamwambia Mtume Muhammad, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mimi nitarudi Taif na nitawaita na nitajaribu. Watu wa Taif walikuwa wanaabudu sanamu inaitwa Lat. Hii sanamu walikuwa wanaita Rabba, yani Mungu wetu. Fa a'udhu billah. Falipofika Urwa ibn Mas'ud, kawaida yao mkubwa wao akifika au mtu yote akifika kutoka safari, lazima kwanza aende katika yule sanamu wao huyo Rabba, kisha ajifute, apate baraka katika huyu sanamu. Sasa watu wa Taif walivyotoka wanampokea Urwa ibn Mas'ud, wakamwona Urwa hajaenda, kitu cha kwanza kuifanya kwenda kwa Rabba Mungu wao. Wakashangaa, wakasema yalla. Akaenda moja kwa moja nyumbani kwake. Wakasema labda akachoka kwa safari. Wakachukua vyakula wakaenda katika nyumba yake, wakamletea vyakula, akaanza kuambia ingieni katika Islam. Wakamtukana sana, lakini hawajaweza kumfanyia kitu kwa sababu yeye mkubwa wao. Na akaanza kuambia watu kama mimi nishaslimu. Subhanallah, ikafika time ya sala. Ilipofika time ya sala, akapanda yeye Urwa ibn Mas'ud juu ya nyumbani kwake, akaanza kuadhin adhan ya Islamu. Alan Taif, hii Taif ile ina kibri sana na ukaidi sana. Mkubwa wao kaslimu. Wale wakubwa wengine wakaogopa kama watu wa Taif wote waingie, wamsikilize Urwa ibn Mas'ud na waingie katika Islam. Na yeye yuko juu ana adhin, wale wakubwa wengine wakaanza kumpiga na mishale. Subhanallah, wakamua hivi, kastushhid Urwa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Lakini sasa alivyokufa Urwa ibn Mas'ud, ikaenda habari kama Urwa kaslimu na watu wake wanamuua, na yeye yuko na adhin. Watu wa Taif wakubwa kubwa wakaanza kujitia, wakaanza kujishauru, wakasema Sasa labda Muhammad atakuja kisha atalipiza kisasi, itakuwa mushkila na sisi hatuna yani hatuwezi kwa vita kwa muda sasa. Tufanye nini? Wakasema tuslimu. Wakasema basi watu wote walivyoslimu walislimu bila masharti. Sisi lazima tujionyeshe kama sisi kabila kubwa na tunayo pahali petu, tuweke masharti zetu. Na kweli wakafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia sisi tunataka kuslimu. Mtume akafurahi sallallahu alaihi wasallam. Wakasema lakini kabla ya kuslimu tuna masharti. Mtume akamwambia visemeni. Wakamwambia utuachie halal zina. A'udhu billah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia dini ina zina sio dini. Zina kitu kibaya sana, uchafu, fahisha kubwa sana, na mtu anakuwa kama mnyama. Vipi nikujalieni nikuacheni halal zina? Haifai. Wakasema basi haya, tutakubali kama tusifanye zina. Akawambia tuachie basi, tufanyie kama hujatuachie zina, tuachie ruhusa tunywe pombe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia pombe Allah subhanahu wa ta'ala kaiwacha haramu, na pombe inakuacha mtu hana akili na haifai mtu Muislamu awe anakunywa pombe. Wakaambia mi siwezi kukuacheni mnywe pombe na hii haramu kubwa sana. Akaambia khalas, hautaki utufanye zina, hatutafanya, wala tunywe pombe, hatutakunywa, lakini utuachie tufanye riba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia shari na balaa katika riba. Akakataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia okay, khalas, tunikubali zote, lakini utuachie Rabba Lat, Mungu wetu, tumwachie tupate baraka katika kwake. Mtume sasa akamwambia kitu cha kwanza nitakifanya, nitamvunja mimi huyu Rabba, usanamu wenu. Vipi kitu vile vyote kidogo afadhali muabudu ushirikino. Islam ni kuja kufuta kila madhahiri ya shirki na mambo ya ushirikino. Sintakubali kabisa hii. Na mkiingia katika Islam, kitu cha kwanza tunaenda tunaivunja yule Rabba. Akawa hawana hila. Wakasema basi tunataka sharti ndogo ya mwisho. Akamwambia semeni. Akamwambia ukitaka kuivunja huyo Rabba wewe utaivunja, so sisi, kwa sababu sisi tunaogopa yule mtu ataivunja, itamtokea kitu kibaya sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kacheka, akasema nitaleta mtu na nyinyi katika marafiki zangu, atakuja ataivunja. Na kweli akampeleka Sayyidina Amr ibn al-As radhiyallahu anhu aivunje Rabba sanamu wao. Na wakafika Sayyidina Amr ibn al-As na watu wa Taif, na wakakaa mbali katika akili zao, wakasema tutaona ikitokea kitu na yeye anavunja huyu Rabba akapata laana, au ikitokea kitu hatutaingia katika Islam. Kama ijatokea kitu tutaingia katika Islam. Wakakaa wanatizama na wanaenda mbali sana, na Sayyidina Amr akaanza kumvunja Rabba, anampiga anampiga, anavunjika, zile mawe zinadondoka karibu yao. Wanaona Mungu wao wale muabudu miaka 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 mingi sana, inafika juu ya miaka 100 wanimwabudu. Alan Lat, huyo Rabba anavunjwa karibu ya macho yao. Subhanallah. Watu wa Taif wakaona hamna kitu kapatikana na Amr ibn al-As, ikaingia Islam sawa sawa katika moyo wao, wakaslimu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kastajib dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa Taif alivyosema, Allahumma hdi thaqifan wa'tini bihim. Allah subhanahu wa ta'ala awape hidayah watu wa Thaqif, yani watu wa Taif, na waje. Na kweli wakaja na wao katika Islam sawa sawa. Ikaisha mwaka wa 8 katika al-Hijra, ukaingia mwaka wa 9. Mwaka wa 9 unaitwa Amil Wufud. Al-Wufud yani wale watu makabail wote walikuwa wanaslimu wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu zile makabail zingine za Kiarabu walivyoona inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashashika Makka na kafungua Taif na Hawazin inishindwa, na kila kabila ikisimama katika uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inashindwa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa kashika gharb yote ya Aljazira Alarabia, ikaa na masanamu wale wote wakubwa wakubwa washavunjwa, Illat wal-Uzza wa Hubal wa Manat.
Zote zishavunjwa. Wataabudu nini Waarabu? Hamna kitu cha wataabudu. Khalas, walikuwa zamani wanaenda kama haji vile, wanaenda kwa sababu kwa haya masanamu makubwa kubwa. Sasa yale masanamu yote makubwa ishavunjwa, ikawa watu wanakuja wanaingia katika dini llahi afwaja. Subhanallah, katika huu mwaka اللي huwa mwaka wa 9 ndo nitokea am alwufud, makabail wanakuja, lakini ikatokea kitu kikubwa sana pia, ghazwati Tabuk. Ghazwat Tabuk ilikuwa katika Rajab, katikati ya mwaka, yani mwaka wa 9. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakatoka kwa sababu ya ghazwat Tabuk katika Rajab, lakini taban nikwambie ni haifai kufanya vita katika Rajab kwa sababu Rajab siku ya mwezi wa haram, lakini ilikuwa ndio wanatoka mpaka wakifika ndio inakuwa sio mwezi wa Rajab, inakuwa inaingia Shaban. Huu mwaka ndio hiyo mwaka wa Lufud. Sitazungumza leo kuhusu mwaka watu zile makabaili walikuja, tutazungumza katika darasa inakuja, kwa sababu kuna makabaili yalikuja kabla ya ghazwa Tabuk na kuna makabaili yalikuja baada ya ghazwa Tabuk. Tutaanzia kwanza ghazwa Tabuk. Ghazwa Tabuk ndio ilikuwa katika mwaka wa 9 mwezi wa Rajab, ndio nianza ghazwati Tabuk. Sababu kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Tabuk, kwa sababu alikuwa anataka kuwaonesha innu al-Islam sio basi ya Waarabu, al-Islam ni kuja ya dunia nzima, ya watu wote. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katayarisha jeshi kwa sababu waende waghzu Rum. Rum ilikuwa maaraka ya Mu'ta, Waislamu wakarudi hawajaweza kusimama karibu ya jeshi kubwa, na masahaba mengi walikufa katika maaraka ya Mu'ta. Alaan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuwatia adabu na achukue kisasi kwao, fa akaita kabail zote Waarabu wale walislimu watoke waje Madina Munawara, kwa sababu wataenda katika al-Ghazwi Rum, yani kupigana na Rum. Katika daima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kusema wapi anaenda ikiwa kuna vita, ananyamaza kimya mpaka wakafika pale, yani anawaambia tunaenda jihad, lakini hasemi wapi, ila ghazwa mbili. Ghazwa ya kwanza Khaybar, ile ghazwa na Wayahud, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kama wewe utashinda na utaifungua Khaybar. Na ghazwa ya pili ghazwati Tabuk, kasema kama yeye anaenda atataka kuwatia adabu na kupigana na Rum. Kwa nini tabii ghazwa? Kwa sababu kwanza, kwa sababu masafa baida, Tabuk iko mbali sana, falazima watu wajitayarishe vizuri kwa vyakula, kwa nguo, kwa kila kitu, yani kwenda maili mengi sana na kurudi hivyo hivyo. Pia kwa sababu Rum nchi kubwa sana, ndio inahukumu dunia namba ya kwanza, yani ilikuwa ndio time ile inahukumu dunia, falazima watu wote wajue wanaenda wapi. Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, kaita hii safari ilikuwa safari ya tabu sana. Pia ilikuwa katika time ya joto, na mnajua vipi Jazira al-Arabia ikiwa katika time za joto inakuwa hamna mvua na inakuwa joto sana, na ilikuwa time ya mitende inatoka matunda, time ile ndio inaanza kutoka. Kwa hiyo watu wanangoja zile matunda itoke, watafanya biashara yao. Subhanallah, fa Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema amri, sio unachagua unataka kutoka au hautoki, la, ilikuwa amri. Mtu yote Muislamu anaweza kubeba silaha, lazima atoke katika hii jihad, kwa sababu ionekani nani yule ana imani na yule muongo na yule munafiq na yule mujahid na yule sio yani mukhadhil, sio mtu sawasawa. Hii ghazwa Tabuk ina jina lingine inaitwa Ghazwat al-Usra. Al-Usra ilikuja katika time ya usur, time ya dhiki sana na mtihani mkubwa sana. Pia hii ghazwa ilishuka Surat At-Tauba. Surat At-Tauba hatuwezi kuifahamu jamani mpaka tujue stori nyingi katika ghazwati ya Tabuk. Subhanallah, laana mambo mengi ilitokea katika Surati Tauba. Ilikuwa kwanza katika Fath Makka, na pia mengi ilikuwa katika ghazwati ya Tabuk. Allah subhanahu wa ta'ala anasema infuru khifafan wa thiqalan wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin ba'udat alayhim ash-shuqqa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Hii alayat subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa safari karibu wakitoka, lakini ni kuja time safari refu sana, wanadanganya. Na ni kuja hii subhanallah alayat na surat at-Tauba yuwafadhih almunafiqin, hata inno surat at-Tauba jina lake lingine al-Fadhiha, ile inafadhihisha kwa sababu inafadhihisha almunafiqin. Jamani, angalieni subhanallah, wa makafiri wengi Warabu wanaingia sasa katika Islam, Wayahud wanifukuzwa na wanitolewa katika jazira al-Arabia, wanibaki watu wa mwisho alan nani? Munafiqin. Wale Warabu walislimu wanijidai kama Waislamu, alan inakuja hii ghazwa itawafadhih. Subhanallah. Ghazwa Tabuk, sah, Rasul sallallahu alayhi wasallam anataka kwenda Rum na iwe ghazwa ya Rum, lakini ilikuwa katika kitu kikubwa sana kinitokea katika hii ghazwa. Allah subhanahu wa ta'ala akawafadhih hawa munafiqin wale walikuwa wanajidai kama wao Waislamu, kwa sababu hapa ilikuwa jihad lazima itoke wote. Wakaanza kuja watu hawa Waarabu munafiqin, wakaanza kila mtu anatoa yani adhar, wanaomba ruhusa hazina maana kabisa. Wanawambia kwa nini unataka kwenda, haihitaji uende, hii safari refu na hawa Rum, nani ataweza kusimama kwa Rum? Bora tusiende, na sisi Waislamu hatutawaweza. Yani kila mtu anamletea kuomba ruhusa wakae, hawataki, na siku zenyewe zinakuwa hazina maana zile udhur hazina maana. Hata akaja mmoja katika wakubwa wa munafiqina anaitwa Jiddu bin Qais. Huyu Jiddu bin Qais anayo mambo mengi ya nifaq. Huyu Jiddu bin Qais kama mnamkumbuka, katika siku ya Hudaybiyah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu, kullukum satadkhuluna aljanna illa sahib aljamal alahmar, wote mko hapa katika Hudaybiyah mtaingia aljanna ila yule mwenye ngamia nyekundu. Ndio alikuwa Aljid ibn Qais. Huyu Aljid ibn Qais kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka yani kuomba ruhusa akae kwa kitu yani kibaya na hakina maana yani na kinatia hata aibu. Akamwambia, ya Rasulullah, watu wote wanajua kama mimi napenda wanawake sana, na fitna ya wanawake mimi siwezi kusubiri karibu ya fitna ya wanawake. Na wanawake Bani al-Asfar, Bani al-Asfar yani unakusudia Warum, wazuri sana, na mimi nikiwaona sintatahammal, wanaweza kunifitinisha katika dini yangu na nitawacha dini yangu. Fa'udhurni wala taftinni, nisameh na usinifitinishe. Allah subhanahu wa ta'ala fi surati At-Tauba kaisema, wa minhum man yaqulu dhanli wala taftinni ala fi lfitnati saqatu wa inna jahannama lamuhitatun bilkafirin. A'udhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala kambashir kwa moto jahannam yeye na watu kama yeye wale wanafiki. Kisha subhanallah wakaanza watu wanakuja wa Waarabu kila mmoja anamwambia nisameh, mimi sitaweza kutoka. Hata inna Allah subhanahu wa ta'ala akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia khalas, kaeni. Allah subhanahu wa ta'ala kamatib Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa nini uniwasameh, lakini Allah akakusameh wewe kwa sababu uniwasameh. Afa Allahu ank lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin. Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akakusameh yani ulivyowacha wakai, kwa sababu ilikuwa kama hujawaachia wakai utaona kwa ukweli kweli nani munafiq na muongo na nani ule imani yake ya kweli. Baadaye wakaja kila mtu anasema maneno yani hayana maana, tunataka kungoja kwa sababu ya matunda yetu yataanza kutoka. Waqalu la tanfiru fil har, msitoke katika joto. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, qul naru jahannama ashaddu harran, Moto ya Jahannam, hii joto la dunia, lakini moto ya Jahannam itakuwa moto hatuwezi mtu kulistahimili, wala ayadhu billah. Wakaja wa munafiqin na Waislamu wanaanza, taban kuna Waislamu wa haq wanaanza kujitayarisha, lakini kuna Waislamu wa haq fuqara masakin, hawana farasi, hawana ngamia, hawana chochote wa kipande, na wengine hawana hata chakula, na wengine hawana hata nguo. Subhanallah. Wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, ihmilna, tubebe na wewe, tunataka jihad, tunataka kutoka na wewe, tunataka kusimama na wewe. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana yani uwezo kuhatarisha watu wote hawa. Fa alayat subhanallah inaonyesha kama picha yani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alikuwa katika hawa subhanallah min as-sahaba Salim ibn Umair, Amr ibn Hamam, wale masakin na fuqara walikuwa wanataka kuja kujihad lakini hawana kitu. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, angalieni hawa vipi wana imani, wanikuja na wao hawana kitu na wanataka kutoka katika jihad. Katika surati Tauba aya 90 akasema nini? Laisa ala dhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala ala alladhina idha ma atuk litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam' hazanan alla yajidu ma yunfiqun innama as-sabilu ala alladhina yasta'dhinunaka wa hum aghniya radu bi an yakunu ma'a al-khawalif wa taba'a Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Yani hawa munafiqin wana pesa, wana mali, wana nini, hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala atawahasib. Lakini wale hawana na imani yao na roho yao nataka watoke na wewe. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoona namba nyingi sana Waislamu wanataka kutoka, lakini hawezi, akafungua kukusanya pesa na kuweka mali na kutayarisha watu wale mujahidin. Akaanza kuita nani katika wale matajiri, kila mtu aanze kutoa pesa. Ikafunguliwa mlango wa kheri na charity, kutoa hizi tabarruat za pesa na kwa sababu watayarishe jeshi ya kwenda ghazwati Tabuk. Walikuwa wako munafiqin kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akaja mmoja min sahaba, alikuwa na mali nyingi, akaleta, wakasema huyu anafanya riaa, anataka kujionyesha. Subhanallah. Kisha baadaye akaja mtu ana pesa zake kidogo akazileta, wakasema huyu kitu gani analeta? Kitu kidogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema katika surati Tauba, alladhina yalmizuna mutawwa'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum, wanafanya istihza, sakhira Allahu minhum walahum adhabun alim, wal'iyadhu billah. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia watu toeni sadaka, toeni sadaka. Watu wakaanza kutoa, kila mtu anaweza. Hapa Sayyidina Umar al-Khattab akasema, mimi leo daima Abu Bakr ananishinda katika khairi, safari hii mimi nitamshinda. Akachukua nusu ya mali zake akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, hii nusu ya mali yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana. Kidogo Sayyidina Abu Bakr kaja na mali yake yote, akamwambia, ya Rasulullah, hii mali yangu yote. Na Sayyidina Umar yuko anatizama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, uniwachia nini familia yako ya Abu Bakr? Akasema, nawaachia Allah wa rasuluhu. Angalieni almu'min, aliman alajib, tawakkul billah, anajua anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq. Ana Sayyidina Umar ibn al-Khattab akasema hapa, wallahi ma usabiquka abadan, mimi siwezi kushindana na wewe tena, hamna kama Abu Bakr katika alkhair. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha, wa fi dhalika falyatanafasu mutanafisun. Insha Allah tutamalizia siku ya Juma tatu, tutaona vitu gani vilitokea katika ghazwati ya Tabuk. Na msisahau leo laila, siku ya Alhamis, laila ya Ijumaa, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habibuna wa qurrati ayunina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة تأتينا بها من عندك بعافية ورزق وفرج، صلاة ترفع بها عنا المقت والضيق والحرج، إكراما لمن صلى بالأنبياء إماما ثم عرج، صلاة ما صلاها مهموم إلا انفرج، ولا مريض إلا شفي، ولا مبتلي إلا عوفي، ولا مسجون إلا خرج، ولا مديون إلا قضي دينه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.